Ukiwa kwenye shida ya haraka, tumia maombi mafupi. Ile ni emergency kabisa. Kuna mwanamuziki mmoja Kenya akaa anahojiwa, anaambiwa unashutumiwa kwa kuiba mziki wa mwenzako. Badala ya kujibu swali akamwambia mtangazaji, hivi sio vitu vya kujadili, kuna vitu vikubwa vya kuongea hapa. Akasema kama vipi? Akashika simu yake akapiga simu polisi. Kupiga simu polisi inaita tu, inaita, inaita mpaka inakata, inaita mpaka inakata. Akasema haya ndiyo mambo ya kujadili, sio kwamba nimeiba mziki wa mtu, haya ndiyo ya kujadili haya, kwamba kama nimekabwa sasa hivi hapa nahitaji polisi waje, nimepiga masaa yote haya. Nikajua ni shida ya huku Afrika Mashariki, nikakuta wa Nigeria nao wanalalamika kitu hicho hicho, tena wao wanaelezea zaidi, wameweka komedi yao, mtu anapiga simu polisi, anaambiwa asante kwa kulipigia jeshi la polisi, ikiwa umevamiwa na jambazi bonyeza 1, ikiwa ni vibaka bonyeza 2, ikiwa wana silaha kali bonyeza 4. Akibonyeza 4 anaambiwa ikiwa wapo kwenye mlango bonyeza 3. Si umeshakuisha mpaka dakika hiyo hapo. Maombi ya dharura ni kulingana na tukio lililopo pale pale. Usije ukasubiria mpaka nipige magoti niombe. Hapana. Kuna tukio la dharura limetokea, mmevamiwa, omba. Haleluya. Sijui mmeiona hii clip ya dada mmoja kule alikuwa anauza kwenye supermarket, ni Marekani, Mkristo mcha Mungu, akavamiwa na jambazi. Yule jambazi amefika pale na silaha, amembana yule dada. Yule dada hakukataa, pale pale anashuhudia mwenyewe, alihojiwa baadaye na television ya ABC kama sijakosea. Anasema wakati alivyokuja nilimuona na silaha nikajua ni jambazi. Nilipiga simu haraka sana moyoni, nikamwambia baba, nimevamiwa, nipe hekima nifanyeje. Anasema Roho Mtakatifu akaniongoza pale pale, nikawa ninampa yule jambazi kila anachokitaka. Akisema leta hiki analeta, leta hiki analeta, akampa kila kitu, akampa. Akamwambia jambazi, hey, kabla hujaondoka tafadhali nikuombe, nataka nikuombe kabla hujaondoka. Akamwombea yule jambazi haraka. Ile video ipo, nilitaka niitumie wakati nafundisha masomo yangu kule Uingereza juzi juzi, nikakosa copyright yao, lakini nikiruhusiwa naweza nikairusha siku nyingine mkaiona. Akamwombea haraka, ombi la haraka, akamwombea, akamwombea. Pale pale nilishangaa, nguvu ya maombi sio ya kawaida. Jambazi pale pale akamwambia, nafanya haya mambo sio kwa kupenda, nina matatizo, nina shida. Anajieleza yeye mwenyewe. Dada anaendelea kukemea tu, asema kwa jina la Yesu hiyo shida iishe. Jambazi anatoka, dada anamwambia, ninakushauri katafute